Mama, kwanza awali ya yote mama, nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha vizuri. Nashukuru kwa kila jambo na nimefurahishwa sana na kitendo cha mimi kufika hapa nyumbani. Lakini mama, mimi si mgeni sana hapa kama unanikumbuka. Nimeanza kuja hapa nikiwa na umri mdogo kabisa, kipindi kile bado tunasoma na kina Sofia shule ya msingi. Lakini pia mama, kilichonileta hapa kikubwa zaidi ni kuja kuona kwamba familia hii ambayo ilikuwa ni familia bora tangu enzi za utoto wangu ni familia bado ikiwa iko vizuri, ukiwepo wewe mama kwa uangalizi mkuu kabisa baada ya kifo cha marehemu baba. Na naendelea kuvutiwa sana na tabia zako, muonekano wako na busara njema kwa matunzo ya kijana mwenzangu ambaye ni Sofia, na pia ambaye yeye ndiyo chanzo cha kurudi hapa kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mama, juu ya hilo kwanza, najua kweli unaweza ukafikiria kwa nini leo nimetia mguu hapa wakati kitu ambacho sio kawaida yangu mara kwa mara, lakini kuna jambo lililonifanya nifike hapa leo katika nyumba hii.
Da, nasikia Kazola anavyomsimulia mama, sijui mamangu atalichukuliaje hili. Kazola naye jamani ameshinda kukaa nalo moyoni. Mwenyezi Mungu, naomba unipe subra, nipe uvumilivu Mwenyezi Mungu.
Mama, mbali na kukujulieni hali na kusema yote niliyoyazungumza kuhusu ufahamu juu ya familia hii, ningependa nikwambie jambo ambalo pengine haukulitarajia au lilitarajia. Mimi nimefikia maamuzi haya ya kufika hapa na kueleza kile kilichonileta na mguso wangu juu ya rafiki yangu Sofia, ambaye kwa wakati mwingine naweza nikasema kwamba nilipenda sana nami nizaliwe katika familia hii, nikiwa na maana kwamba nahitaji mama niwe mchumba wa Sofia, na nimekuambia jambo hili kwa heshima, sio kwa mtazamo kama wa vijana wengine huko mtaani ambavyo ungefikiria aidha ingekuwa, lakini ni kwa nia njema kabisa mama yangu. Naomba unipokee. Yes, get in. Oh, Mr. Cartoons. What's up, brother? Welcome back, brother. You are welcome. Oh, I'm cool, brother. What out about me? Uh-huh. Tell me, brother. How are you? Oh, I'm fine the same, bro. But somehow, as you know, nadhani umefika eneo la tukio sasa kushuhudia, kuona karibia kila kitu kinaenda mrama sasa. Lakini madam umefika brother, na wewe ni mtu ambaye kuna jukumu unalifanya, jukumu zito sana, na ulini promise kwamba haya mambo yatakwisha na tutaweka sawa na tutarudisha tena nguvu zetu kama mwanzo. Nadhani huna sababu ya kuendelea kusimama. You have the seat, bro. Naomba ukae, have a seat, then tuzungumze kwa kina zaidi, tuone tunafanyaje. Brother Cartoons, for your respect, I beg you, just sit down. Sit down. Sit down, brother, ili tuzungumze. Oh gosh. Je, kwani sikuelewi, kuna tatizo jingine kwani tofauti na matatizo tuliokuwa tukiyazungumza muda ule? Ah, mbona unanitisha brother? Hebu niambie ndugu yangu, kuna tatizo gani tena lilokukumba? Maanake unaonekana umekuwa tena mpweke ghafla hivi. Kuna nini brother? Tell me, tell me. Go ahead. Aha, hapana, hapana. Simaanishi kwamba matatizo yametokea mapya. Nachomaanisha nadhani unakijua kwamba kadri siku zinavyozidi kuongezeka Ndivyo matatizo yanazidi kuongezeka. You can't believe it. Karibia kila kitu cha ofisi, karibia kila kitu cha kampuni, kila kitu kinakuwa destroyed, kitu ambacho sikukitarajia kabisa. Yaani hata nyaraka zangu nyeti, maeneo yangu nyeti, hazina zangu zinaanza kupata shake, kitu ambacho kinanipa stress sana brother. Inafikia hatua unawaza this how will end, mwisho wake ni nini hasa? Lakini yote haya nadhani dawa ni msaada wako na kuona how much unanisaidia. Oh, Boss J, mi nadhani hili lisikupe shida brother. Na hivi unajua kwa nini nipo hapa? Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu kinachotaka kukwama nikiwa nipo hai. Nadhani wewe, mimi, letu moja. Kwa hivyo hivi vitu vya stress, kazi na vitu vingine ndio maana nilivifanyia kazi. Na kwa taarifa yako sasa na kwa habari njema nilizokuletea ni kwamba nishaweka mambo sawa, nishaongea na yule mtaalamu witch doctor. Kwa hivyo nadhani ni muda sasa ujiandae, tusizungumze mambo mengi sana. Fanya maandalizi, nenda, yeye atakupa suluhisho na tiba ya mambo yote haya. Kwa hivyo kwanza, punguza hasira, kuwa na amani, calm down, everything will over. Kila kitu kitakuwa sawa brother, trust me. Hivi mwamba, wewe unavyoona matukio haya yanayotutokea, dunia inavyotunyanyasa, hivi tuna haki kweli ya kujiita wanadamu kwenye dunia hii? Au tuweze tukasema sisi ni warithi wa ardhi hii kweli mwamba? Maana kila kitu sisi, kazi, kukosa kazi sisi, kukosa ajira sisi, kunyanyaswa na mapenzi sisi, kuonekana wasila hatuna mwelekeo sisi. Mimi mbona sielewi? Mbona nakata tamaa? Mbona nakata tamaa jamani? Yaani mambo yanaenda kinyume kabisa na nilivyokuwa natarajia. Mapenzi yananitesa, kazi zinanitesa, yaani faraja imebaki moja tu, nikikutana wewe mchizi wangu. Yaani walau unajisikia kwamba labda duniani tuko watu wawili tu, yaani mimi na wewe, lakini wengine wote wamekuwa wasaliti wa maisha yetu.
Ah, yani bro, nimekuta mara tatu bro, nimekuta mara tatu namaanisha bro, yani maisha haya yamekuwa nuksi tu brother, nuksi mwamba, kila kitu hakiendi. Yani hapa nakwambia yule manzi yule naye anazingua, yani ananitolea maneno makali, yani unajua kuna majibu ambayo mtu anaweza akakupa ukahisi kwamba kakuua, kakupiga risasi yani. Sasa sio tufanye nini jamani? Yani sielewi. Au ndo ile kauli ya kusema kwamba ukiwa huna hela watoto wazuri utaishia kuwaita mashemeji. Sasa sitaki kuwaita mashemeji. Nami nataka niitwe shemeji. Maisha ya mwamba. Si tufarijiane vipi tu, lakini ni mizinguo kausha, yani basi tu, yani brother. Basi tu mwamba wangu.
Yaani inafikia hatua mwamba mtu anakuambia ukweli kabisa bila kuhofia kwamba utaumia kiasi gani, yani mwamba. Sasa hebu imagine mtu anakuambia kabisa yani uwepo wangu kwake ni pesa, yani sina pesa mimi sio kitu, mimi ni kasha tu. Ananipenda, nina muonekano mzuri sawa, lakini pesa ndo hivyo. Kweli ule msemo wanaosema watu kwamba mapenzi sio pesa, lakini pesa ikikosa huleta shida, mapenzi yanaweza kupata kasoro. Mwamba amenichana live, ananiambia bila kuwa na pesa mimi sina maana, nitafute pesa ndo nipate sifa ya kuwa naye. Yani basi tu, yani kwa sababu ndo dunia ilivyo nini, sina maamuzi yani mwamba, yani sina maamuzi zaidi ya kuvumilia na kusema basi yapite nifuate maisha mengine, ila moyo unakataa mwamba.
Sasa unajua nini? Ubaya ubaya, unyama unyama. Nataka nikuambie issue moja mchize. Hawa mademu hatuwaachi, hatuwaachi wala nini, ila kuna issue nimegundua, kuna mchezo nishaujua, kuna kitu nataka nikifanye, kitu ambacho Hawatotusahau kamwe na hawawezi wakatuacha, inabidi wao waanze kutubembeleza sisi mwamba. Sasa ishwe brother, subiri nikuonyesha yani. Wao watapenda, watapenda tu, watapenda yani. Utaelewa tu na mwenyewe hii show ikoje. Utashangaa watoto wanakuja wanatulilia hapa. Ngoja hiyo issue niweke sawa, afu utaona maswala yanavyoenda. Nishapata dawa mbona.
Ehe, hapa naona majina ya waganga wengi sana, lakini huyu hapa anaonekana ni kiboko. Kwa nini hangaike wakati yeye yupo? Anasafisha nyota, anaita mpenzi aliyoko mbali, bahati, watu wanaosumbuliwa na mapenzi, utajiri. Sasa huyu huyu sasa Kazora, Kazora, mwisho wako nishaupata, lazima nikukamate. Nimepata kiboko jamani. Kazora, Kazora ni wa kwangu, huwezi ukawa na Sofia. Se, nilichelewa kuipata hii namba, acha niikopi pembeni. Jamani, jamani, siwezi kuamini kabisa jambo lilivyokuwa gumu hivi, lakini limesha kiulaini kama nasukuma mlevi hivi. Kweli Katunzi, jamani Katunzi, ndio maana nakupenda, yaani wewe ndio mwanaume wangu wa maisha. Acha tumkomeshe huyo bwege. Na baada akishaishiwa tunarudi kwako mapema sana. Afu hichi kitoto nacho kibana pua kinaanza kuniletea mambo ya kitoto kitoto. Tena nisipoangalia na chenye kitaniharibia. Ipo siku kitakuja hapa. Maana kishaanza kuuliza, kwenu wapi? Oh. Sitaki mazoea, sitaki mazoea kabisa. Hapana. Hapana, mimi ndio Ana. Wanaosubiria mimi nitashuka watangoja sana, watasubiri sana. Saa hizi mambo yangu yamenyoka, ila naliona giza kwa mbali. Hili libanapua hili. Hili libanapua linataka kuniharibia. Kwanza kuna siku nahisi lilikuwa linanifuatilia kwa nyuma. Sijui tu kama kweli halipajui hapa nyumbani. Litakuja liniharibie. Inabidi nifanye kitu. Asije akaniharibia kabisa. Ananiletea, Ana, Ana, nakupenda, nakupenda. Hey, anafikiri sukari ilikuja mjini bule bule. Wewe unadhani ya maisha ni kusokota nywele na kubana pua. Fanya kazi upate pesa, mjinga wewe. Umekalia ana ana ana.
Life is rehearsal. It is not a performance. Nayaona sasa hapa muhimu, kwa sababu nishapata connection na kila kitu. Hii ni safari ya mguu wangu mpaka kwa huyu mtaalamu. Sintobwabwaja chochote. Safari hii ni special kwa ajili ya mganga akanitibie matatizo yangu. Nahitaji tabibu wa mambo ya kiganga. End of this. Naamini mambo haya yamekwisha sasa. Mambo haya yamekwisha. Acha nifike kwa mtaalamu. Nifike kwa mtaalamu nione anasemaje na vipi ananisaidia na vipi anaweza kubeba uzito wa mzigo nilionao kwenye kichwa changu. Lakini naamini hayatakwisha, nitarudi kileleni tena. Ndiyo, ndiyo kijana. Kijana, kijana, kijana. Nimeliona giza lako limetanda. Nimeliona, nimeliona. Nawaona, nawaona. Madamu umefika, mambo yamekwisha. Mambo yamekwisha. Mambo yameisha. Sasa leo tunasafisha kila kitu. Hupaswi kusema chochote. Mambo yako vizuri. Keti chini nikutizamie. Keti chini nikutizamie. Leo utaona kila kitu. Leo utaona kila kitu na utasikia kila kitu. Keti chini kijana.
Awali ya yote mwanangu, nitangulize shukrani za dhati kwako na kwa familia iliyokulea kwa malezi bora kabisa. Mwanangu, ni vijana wachache sana wa kuweza kufanya kitu kama ulichokifanya wewe. Kikweli umejitahidi sana. Mimi nimekuelewa vizuri, lakini naomba nimuite muhusika kwa sababu yupo, yeye ndo aje atoe majibu sahihi hapa, tukiwa tunasikiliza wote. Sofia! Sofia, abe mama, njoo mwanangu, kuna mgeni wako. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.